Na kundi letu la pili la ndoto kwa hizi kategori zangu za muda na wakati ni ndoto zinazokujulisha hali ilivyo rohoni wakati huo. Hizi nazo sio muhimu kuziandika. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Ayubu 31:6 ya kwamba matendo hupimwa na Mungu kwa mizani. Matendo hupimwa na Mungu kwa mizani. Unaona, anaambiwa mtoto wa Nebukadneza, anaambiwa kwamba umepimwa. Belshaza anaambiwa umepimwa, umeonekana umepunguka. Ile mene mene tekeli na pelesi, aliwekwa kwenye mizani akapimwa, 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 akaonekana huyu amepungua, amepunguka kwenye mizani huyu. Baba yake aliheshimu vitu vya hekaluni vilivyochukuliwa Yerusalemu. Huyu ananywea na masuria, ananywea mvinyo na masuria, vitu vya patakatifu. Mungu akampima, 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 akamwambia mene mene tekeli na pelesi, umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepunguka, umepungua, na ufalme wako umegawanywa, umepelekwa kwa Wamedi na Waajemi. Sasa aina hii ya pili ya ndoto, ndoto zinazokuja kundi B, zinazokuja kukujulisha hali ilivyo kwa wakati huo, ni kama evaluational dreams. Zimekuja kukufanyia tathmini. Zimekuja kukufanyia tathmini. Naomba nisome hapa aina fulani za ndoto, alafu nitakwambia kitu. Mtu kwa mfano anaota ndoto kama zifuatazo. Anaota yupo kwenye kituo cha mabasi ila ameachwa na basi anapaswa kusafiria. Mtu anaota anatembea kwa miguu, hajavaa viatu, yuko pekupeku, barefooted. Mtu anaota labda ndoto kama yupo kwenye mazingira machafu. Yaani unagundua, unaona upo kwenye mazingira machafu. Sikupi dictionary maana siko after that. Swala la kukuwekea ili ukiona nakupa mifano. Somo langu litakupa ufahamu uweze kuzitafsiri wewe mwenyewe. Hata kama mambo hayapo kwenye hizo dictionaries na glossaries, hata kama hayapo, chochote utakachokiona bado utajua Mungu anakuambia nini. Unaota ndoto kama upo umevaa labda shati alafu hauna nguo ya chini na kinyume chake. Unaota ndoto kama za kuna nyoka kwenye mazingira yako. Unaota ndoto kama upo kwenye mapambano lakini umeshindwa kule rohoni. Unaota ndoto kama kuna kitu cha thamani umepoteza, ukiwa bado unakitafuta na hujakiona, unakuta umeshtuka kutoka usingizini. Unaota ndoto kama upo mbele za watu ila hauna kibali. Upo ndotoni lakini unahisi ni kama vile utafute mahali ujifiche. Yaani unaoyafanya hakuna mtu hata ana appreciate. Unaota ndoto kama umeenda maeneo kama umeenda kujisitiri toilet uani, unakuta hakuna maji ya kujisafishia. Unaota ndoto na kuna zote hizi zina kitu inakuonyesha kuhusiana na maisha yako ya kiroho. Unaota ndoto kuna mashambulizi ya kiroho ambayo kwa kawaida ulipaswa ukemee, lakini ukajiona ndotoni unafanya kitu tofauti. Ukajiona labda unakimbia au unafanya kitu kingine. Kuna kundi tena jingine la ndoto, unaota ndoto kama za kuumwa na nyoka, ndoto kama za kukimbizwa na wanyama, ndoto kama za kutumbukia shimoni, ndoto kama za kupata ajali, ndoto kama za kufariki, ndoto za kuona unazini, unafanya uasherati, ndoto za kuona unaikana imani, au unaota kwenye ndoto unafanya mipango kama ya kuikana imani au mipango ya kufanya uasherati. Yani unapanga mpango kwenye ndoto, mpango kama wa kusaliti ndoa na vitu. Ndoto za namna zote ni evaluational dreams. Kuna kitu zinakuja kukujulisha umefanyiwa tathmini. Na sio mara zote ndoto hizi, ndoto katika hapa kuna ndoto nyingine ni hatari sana ukiziota. Lakini ndoto nyingi zile za evaluation dreams zinakuja kwa sababu Mungu anakupenda. Roho Mtakatifu anakutamani. Yaani kuna mahali unatafutwa hauonekani. Yakobo 4:5 anasema, au mwadhani kwamba hayo maandiko yanena bure, ya kwamba Roho Mtakatifu anatutamani kiasi cha kuona wivu. Kuna mahali unatafutwa kiroho haupatikani. Yaani unajua nyakati za mwisho watu hawaonekani kwa Mungu. Mtu yuko haonekani kwa Mungu. Haonekani kwa Mungu. Mungu anamwambia Adamu, uko wapi? Kuna position ya kiroho Mungu alikuwa anafikiri atamwona Adamu, amkuti kwenye ile position. Sasa kuna ndoto unaonyeshwa kwa sababu haukutwi kwenye nafasi yako. Haukutwi kwenye nafasi yako. Kuna kiwango cha utakatifu, kuna kiwango cha kutembea na Mungu, kuna kiwango cha kuomba, kuna kiwango cha utumishi. Mungu akikufanyia hizi evaluation of dreams, Unachekiwa, unaonekana uko double minded, kuna namna una sita sita katika nia mbili, kuna vindoto vinapenyezwa kuja kukupa tathmini ya hali yako ya kiroho ya wakati huo. Hiyo inapokuja ni kiashiria cha kwamba Roho Mtakatifu anakutamani. Kuna ka position umekaacha. Kuna ka position umekaacha. Ukisoma jumbe za Yesu kwenye makanisa yale 7 ya Minor Asia, unaona Yesu kuna kila kanisa kuna jambo amewafanyia evaluation. Anasema lakini haya ndio anasema haya ndio ninayo. Yeye azishikae nyota 7 katika mkono wake wa kuume. Anajua matendo yako na subira yako ya kwamba anaeleza habari za kanisa la Efeso. Anawaambia lakini umeuacha upendo wako wa kwanza. Kuna muda Mungu anayapima matendo kwa mizani, anafanya evaluation, anakupa akifanya tathmini, anakupa majibu ya tathmini yake. Hilo ni kundi la pili. Wengi mnaonitazama wakati kwa njia ya MS Online TV, kuna ndoto mliziota ukawa unaonyeshwa namna fulani ya udhaifu. Kuna mahali ulionyeshwa kabisa, yani Roho Mtakatifu anajua lugha ya kuitumia ambayo utaielewa. Ila kuna ndoto uliona kama ilikuwa inakuvunja moyo, ila ilikuwa imelenga kukufanyia tathmini kwamba kuna mambo unapaswa kuyaweka sawa. Tunalo kundi la tatu la ndoto. Kundi la tatu la ndoto ni ndoto zinazokuja kukujulisha matukio ambayo yatatukia punde kidogo tu, in the near future. In the near future. Ndoto za namna hii. Okay, ndoto za namna hii zile za tathmini ya kiroho, za tathmini ya kiroho zinaweza kuja muda wowote tu, muda wowote tu. Na unaweza hata usikumbuke uliota masaa yapi. Lakini ndoto za kundi hili la tatu, kundi C, zinazokuja kukujulisha matukio ambayo yatatukia punde kidogo ijayo, in the near future. Ndoto za namna hii zina sifa zake. Kwanza, majira. Ndoto za namna hii zinakujaga majira muda mfupi kabla hujaamka. Muda mfupi kabla hujaamka. Mara nyingi alfajiri, kama unaamka alfajiri, lakini muda mfupi kabla hujaamka. Ndoto zinazokuja kukujulisha matukio ambayo yako in the near future, wakati mchache ujao, wakati mchache ujao, ni kundi hili la ndoto zinakuja kukujulisha matukio ambayo yanaenda kutokea hivi punde. Kuna siku fulani mwaka 2015 nimeamshwa saa 11, tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya kumpeleka mgonjwa hospitali. Sasa ule muda naamshwa ni dakika kama 5, nimeota ndoto, na ndoto hizi zinahitaji na zenyewe uzishughulikie kwa awali pale pale. Roho Mtakatifu akupigi kama surprise, lakini huwa zinakuja kwamba hili jambo linaenda kutokea, ili uweze kuachilia nguvu ya maombi ya kulishughulikia. Kuna nguvu inapaswa itoke ndani yako, nguvu itoke ndani yako. Anasema kwenye Waefeso 3:20, ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa kuliko yale tunayoyaomba na kuyawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna kiwango cha nguvu kinapaswa ukitoe kikashughulikie mambo. Ndio lengo la kuletewa ndoto. Hauletewi ndoto ili unaletewa ndoto unaona mtoto wa jirani amefariki. Au hauletewi ili afariki useme jamani mimi mwenyewe nishagaota, mimi nishaonyeshwaga hii. Mungu akikuletea, he reveals to redeem. Akikuletea kuna hatua anataka uzichukue. Sio mara zote utaomba utaondoa hilo tatizo. Kuna muda utaomba effects zake zitashushwa mpaka kwenye zero. Yaani inaweza likatokea with no effects, ila likatokea ili ujue kwamba ni Bwana kwa hakika alisema na wewe. Sasa nikaota ghafla karibia ni mitaa ya kwetu, nikaota kwamba kuna ndege imeenda imeangukia kwenye nyumba za watu. Niliona ndege imeanguka kwenye nyumba za watu dakika 5 kabla sijaamka. Hiyo ndege imetua kwenye manyumba ya watu, imeanguka mtaa sio mbali kutoka kwetu. Wakati hiyo imetokea, nikajiona niko mimi na mamangu mzazi. Nikaona kwenye ndoto tunajadiliana juu ya hilo tukio. Ila niona tuko salama, ila tunajadiliana kuhusu hilo tukio. Yaani hiyo ndoto nimeiota hiyo alfajiri. Nikaomba pale haraka haraka, maana dakika ni chache. Nikaomba, nikasema Mungu epusha, Mungu epusha. Unajua lugha za roho zinakuja kwa fumbo fumbo. Na ndio maana nitakwambia hapo mbele siri ya kufanya ni ipi. Muda nimeomba kwa uchache tu, maana tayari nangojea tuwai. Sasa kilichotokea hiyo siku, tupo kwenye gari tunatoka hospitali. Mamangu mzazi alikuwa ndo ana drive. Mnaofahamu Dar es Salaam, tumefika njia ya panda ya Kawe, akatuambia jamani breki zimekata. Yaani akikanyaga hivi hamna kitu.
Gari ipo kwenye motion, akasema asiongeze, asipige mafuta, aache aende tu kwa mwendo huo wa taratibu, angalau itusogeze mahali. Sasa tumefika sehemu wanaita bondeni, tukapanda kwenye kilima hivi kidogo cha Tangibovu, gari kaongeza spidi ghafla, muda imeongeza, imefika mpaka kwenye mahali tunapaswa kukata kona, breki hazishiki na ndo inabidi tuingie hapo. Tukizidi kwenda tu inaweza kuleta matatizo mengine kwenye hiyo barabara kuu. Akaamua aichepushe hapo hapo, aichepushe hapo hapo kwenye kona. Ikiwa kwenye mwendo, gari ikiwa kwenye mwendo mkali iliruka mpaka mitalo ya maji iliruka juu, tukavamia nyumba ya watu, tukaigonga, tukaingia mpaka ndani. Sasa kulikuwa na fence pale ya mabati imewekwa, tukaibomoa, tukapitiliza. Wakati hilo jambo linatokea, akilini mwangu nikakumbuka asubuhi niliona ndege maeneo haya, niliona ndege inaangukia kwenye nyumba za watu, na nikajiona niko na mama mzazi tunajadiliana juu ya hilo tukio. Mungu alitulinda kwa sababu tuliomba, kwa sababu tuliomba. Mungu alitulinda, hatukupatikanika na dhara, hatukupata hata mchubuko. Lakini exactly kile nilichokiona, nyingi anakuwa adui amekusudia mabaya. Ambie, na kulikuwa na mafundi hapo ndani wanaendelea na kazi. Tulivyobomoa fence tungegonga, tungeua na mambo mengine, na sio wenyewe tusingekuwa salama. Nakumbuka nilikuwa siti ya nyuma sikufunga mkanda, sijui namna gani Mungu, maana gari ilikuwa ni mwendo mkali kiasi kwamba ilikuwa iliruka juu, lakini sikupatikanika na dhara lolote. Point yangu ilikuwa ni ipi hapa? Ni namna ambavyo dakika kama 5 kabla ya kuamka nimeona tukio la namna hiyo. Kwa hiyo kuna ndoto zinakuja kukujulisha mambo yanaenda kutokea in the near future, punde kidogo ijayo, huwa zinakuja karibia na majira ya kuamka. Za namna hii kuna namna unazishughulikia ya hapo kwa hapo. Mungu analeta ndoto, he reveals to redeem. Na miongoni mwa njia za Mungu za kufunua ni njia ya ndoto. Usipuuzie hata siku moja ukaja ukapata hasara. Kundi la nne la ndoto ni ndoto zinazokuja zikiwa zimebeba ufafanuzi na taarifa za mambo yajayo, yanaweza kuwa ni miezi au miaka mingi ijayo. Ila kundi la ndoto za namna hii ni ndoto zinazopaswa kuandika, zinakuwa zimebeba ujumbe kwa ajili ya miezi mingi ijayo, inaweza kuwa ni miaka 7 ijayo, miaka 20. Ndoto za namna hii kwa kawaida zinakuwa ni ndefu, zinakuwa zimebeba ujumbe mrefu, na zinapokuja unakuwa ni kama unaangalia movie fulani ukiwa huko usingizini. Hizi ndoto Habakuki 2:2-4, hizi ziandike. Hizi zikija za namna hii ziandike, maana ndoto inakuwa ni ndefu, na hapo katikati inakuwa imeattach mambo mengine ya kukusaidia njiani unapoelekea hatima kubwa ya hiyo ndoto. Za namna hii uziandike. Yusufu aliota ndoto na miaka 17. Yaani ndoto zake zote ulizoziona ameziota akiwa kwa babake ni akiwa na miaka 17 kurudi nyuma. Hizo ndoto zilikuwa ni za miaka 13 ijayo. Akiwa na miaka 30 ndio akatoka gerezani, akatafsiri ndoto, akawa mtu mkubwa kwenye nchi ya Misri. Lakini ndoto zilikuwa ameota miaka 10 na kitu iliyopita. Kwa hiyo za namna hii huwa zinapaswa kuandikwa.